Asante Bugu kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba hatua ya Wakenya kuwachagua magavana wanawake saba kunradhi, katika uchaguzi mkuu uliokamilika umepigiwa upato kama njia ya kuimarisha demokrasia na uongozi nchini. Gavana mteule wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ameshikilia kwamba hatua hiyo ni ishara tosha kwamba Wakenya wameanza kuaminia uongozi wa wanawake, ijapo akishikilia kwamba bado idadi hiyo ni ndogo.
This is such good news, really, because in the last regime, we only had 3 female governors. And I think then after the late Laboso passed on, they came down to 2. And now we are having 7. I think that's a really big milestone for the women of this country. It shows that Kenyans are slowly accepting women leadership. I'm not sure we can as yet celebrate too much, because I think when we hit about 20 women, then for sure we can say we've really made it. I really thank my party, because the party leader, Honorable William Ruto, really went out of his way to support the women who are running for governor in his party. We've only lost one, unfortunately, that is Aisha Jumwa, who we had a lot of hope for.